Ibrahim Juma, baba mwenye umri wa miaka 44, mkazi wa kata Mwembesongo, manispaa Morogoro, amenusurika kifo mara baada ya kuangukiwa na ukuta wa ghorofa alipokuwa akifanya shughuli zake maeneo ya Msamvu. Kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Morogoro, Shabani Marugujo, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, ambapo amesema kuwa tukio limetokea majira ya saa 5 asubuhi, huku chanzo kikiwa ni wahandisi wa jengo hilo kushindwa kufuata taratibu za ujenzi. Majeruhi amepata majeraha katika maeneo ya miguuni na tayari amekimbizwa hospitali ya mkoa wa Morogoro kwa ajili ya matibabu zaidi. Na hii ni Global TV, langu jina ni Mwajuma Rambo.
Kwa majina anaitwa Mrakibu Shabani Marugujo, ni kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Morogoro. Leo tumepokea wito wa kuwepo kuanguka kwa ukuta katika jengo hili tulilopo sasa hivi hapa, na tulipigiwa simu kupitia namba ya dharura 114. Kwa haraka tuliweza kufika kwenye eneo la tukio na tukuweza kumnasua majeruhi aliyekuwepo kanaswa katika akaangukiwa na ukuta. Kwa majina anaitwa Ibrahimu, mwenye miaka 44, kabila la ni Mluguru. Kwa hiyo tulifika hapa kwa wakati tukashirikiana na wananchi ambao walikuwa washaanza jitihada zao za awali za kuweza kumnasua na tuweza kumnasua na hatimaye tumempeleka hospitalini kwa ajili ya matibabu zaidi. Na katika tukio hili tunaendelea kuwasisitiza wananchi wakati wa ujenzi kwamba wahakikishe basi wanazingatia taratibu za ujenzi. Taratibu za ujenzi ndizo ambazo zinaweza kuepusha vitu vyote ambavyo vinaweza kuleta changamoto katika ujenzi wa majengo mbalimbali. Sasa hivi kwenye hili jengo huyu majeruhi baada ya kuwa ujenzi ulishafanyika alikuja kwa ajili ya kutoa mambao ambayo yalikuwa yapo yameambatana pembeni ya jengo kwa ajili ya kuendelea na taratibu zao zingine za kufanya finishing. Sasa wakati wa utoaji wa zile mbao ndo ule ukuta uliweza kudondoka na kuweza kumwangukia. Sasa unaweza ukaona kama utoaji wa mbao tu unaweza kusababisha jengo kuweza kudondoka. Hii ni hatari sana. Inamaanisha kwamba zile tunasema zile building codes hazijazingatiwa. Kwa hiyo tunawasisitiza wahandisi wakati wa ujenzi na makandarasi kuhakikisha kwamba basi wanafuata zile maadili yao, zile ethics zao za ujenzi ili kuondoa dhama kama hizi ambazo zinaweza kujitokeza katika maeneo yetu ya kazi. Na majeruhi alipoanguka na ukuta aliumia sehemu ya mguu. Sehemu ya mguu ndio iliyoumia zaidi na akapata mvunjiko.
Labda kuna madhara gani mengine ambayo yametokea tofauti na huyo?
Madhara mengine tu ni taharuki kwa wananchi wengine. Hii nayo ni ndio changamoto kubwa ambayo inaweza iliyotokea kwa sababu ikishakuwa hivi na watu wanaua na maki. Kwa hiyo hilo ndio kitu kikubwa kilichotokea. Zaidi ya hapo, mtu mmoja ambaye ndio alikuwa anahusika katika utoaji wa hizi mbao, hakuna mtu mwingine aliweza kupata madhara mengine zaidi ya hapo, kwa sababu hakuna mtu mwingine aliyekuwa kwenye hili jengo.
Kwa hiyo katika moja na mbili nimesogea kwenye sheli ya Rolex hapa, nikakutana na kashikashi ya nani godown limemdondokea mshikaji. Baada ya hapo nikamwambia ndugu yangu, bwana hebu twende pale tusogee ndugu yangu tukaangalie tukio. Tumefika maeneo hayo. Baadaye ndugu yangu akaniambia bwana shuka kwenye boda twende mpaka pale tusogee. Tumesogea pale kwa tumekuta ndugu yetu kakandamizwa na godown. Kandamizwa miguu ila mwili kuanzia kwenye kiuno yupo vizuri. Ila wakati huo akawa anaongea kwamba bwana ndugu yangu mimi naumia, ndugu yangu. Naumia, naomba mnisaidieni. Kwa hiyo tukachukua miti pale, kuna raia baadhi wao wakawa na shauri kwamba tuchukue jeki tunyanyue na jeki ule ukuta. Tukaona jeki hapa tasumbuka sana, tukachukua ile miti tukanyanyua. Kweli pale zimamoto maaskari wakasogea, wakaja tukasaidiana pale tukamweka kwenye chela. Ndio baada ya muda kidogo tukaenda kumpakia kwenye gari tukaelekea hospitali.
Mmetumia vifaa gani kumtolea ukuta uliokuwa umeanguka?
Tumetumia miti. Miti na nondo baadhi zilikuwepo pale. Tukanyanyua ule ukuta tukamweka, ndo tukaelekea maeneo.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye Ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.